Baada ya Kenya kupata uhuru mwaka wa 1963 mikononi mwa wakoloni kutoka Uingereza, kulichipuka uongozi mpya. Wakenya waliona kama ndoto, lakini ukweli ulikuwa kwamba uhuru ulikuwa umepatikana. Viongozi waliopokezwa madaraka walianza ukoloni mamboleo, unyakuzi wa ardhi, ukiritimba na hata kuwa mabeberu waovu kuliko mabeberu wazungu. Waliojaribu kuwapinga waliuawa. Mauaji ya njia tatanishi, vifo ambavyo hadi leo havijateguliwa vitendawili vyao. Haya ni makala ya Ukoloni Mamboleo. Jina langu ni Mdarisi Mdadisi. Wa kwanza kuangukia mtego huo alikuwa ni Pio Gama Pinto. Pio Gama Pinto ambaye aliaga kwa njia tatanishi mwaka wa 1965 kwa njia ya tatanishi. Gama Pinto alikuwa ni mwanahabari kitaaluma na hadi kifo chake alikuwa mbunge wa Parklands ambaye leo hii inaitwa Westlands jijini Nairobi. Gama Pinto aliuawa katika lango kuu la kuingia nyumbani kwake akisubiri lango hilo kufunguliwa, na hapo ndipo alipigwa risasi na watu wasiojulikana. Pinto anapouawa, garini alikuwa na mwanawe wa kike. Polisi walinasa watu wawili, Kisuli Mutua na Chege Thuo, na kutuhumiwa kwa mauaji ya Gama Pinto. Baadaye Kisuli Mutua na Chege Thuo waliwaarifu makachero wa CID kuwa walikuwa wametumwa na jamaa kwa jina Mark Anyango kumwangamiza Gama Pinto. Walisema kuwa Gama Pinto alikuwa kaingilia kazi zao za kibiashara za mafuta. Uchunguzi ulipofanywa, Mark Anyango alipatikana kutokuwa na kosa na kuachiliwa huru. Je, kwa nini? Swali balagha. Mkewe Pinto kwa jina la Emma na watoto wao watatu wa kike Linda, Mulasha na Tereksha, miaka 2 baadaye walihamia Canada baada ya kifo cha baba yao. Nadharia mbalimbali zilijitokeza, wengi wakahisi kuwa Pinto aliuawa na serikali ya Mzee Jomo Kenyatta. Wengine wakasema kuwa Pinto alikuwa akajihusisha na wakomunisti wa Mozambican Liberation Movement. Jarida moja kwa jina la Transition Magazine mwaka wa 1966 lilichapisha kuwa kuna barua zilikuwa zikitumiwa wabunge kuwaonya dhidi ya kushirikiana na komunisti baada ya kifo cha Pio Gama Pinto. Bildad Kaggia ambaye alikuwa mbunge wakati huo aliwahi kusema kuwa kifo cha Gama Pinto kilitokana na siasa, yani political assassination. Mtuhumiwa mkuu wa mauaji hayo baada ya miaka 35 gerezani aliachiliwa huru kupitia msamaha wa rais, yani presidential pardon, na aliyekuwa rais wa pili wa nchi ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi. Mutua alipotoka gerezani alisisitiza kuwa alikuwa hana kosa na hakumuua Gama Pinto. Akasema kuwa uchunguzi urejelewe kujua nani alitekeleza mauaji ya Pio Gama Pinto ambaye hadi kifo chake alikuwa na miaka 38. Ndoto ya Gama Pinto ilikatizwa ghafla. Je, nani alimuua Pio Gama Pinto mwenye uraia wa Kenya lakini asili ya Kihindi? Hadi ninapoandaa makala haya, kifo chake Pio Gama Pinto kinasalia kuwa kitendawili miongoni mwa Wakenya. Ni moja ya vifo vilivyowahi tokea, vifo vya hali tatanishi.
Mauaji ya kisiasa ambayo ni mengi tu, lakini kwa leo tunakomea hapo kwa kifo chake Pio Gama Pinto. Usikose kuungana nasi katika sehemu ya pili ya Ukoloni Mamboleo, ambapo tutakuwa tunaangazia mauaji yake Tom Mboya. Jina langu ni Mdarisi Mdadisi na hapa ni VCS Media.